I have been following wale watu wamesettle. Unajua unaweza kwenda kanisa ukute wamama wamesettle, hawana tabu. Na nimeona hapa kuko wengine wako na dalili ya kusettle. Naonekana yeye hana njaa, amesettle. Na kwa ile kanisa naangaliaga wamama wanaonyesha wamesettle. Kwa Anglican, kwa PCEA, unakuta hawa mama akivaa kitambaa wa Women Guild, huwezi kumuondoa njia. Amejitoa, anaonyesha yeye amefanya kauli ya kuwa. Na wengine wakaanza kusema juzi, wanasikia pride ya kanisa yao, wameanza kusema PCEA ni yetu. Don't take those words for granted. They own. And I pray that tufike mahali hata sisi tunasikia Full Gospel ni ye eni. Na ufanye mambo inaonyesha wewe Full Gospel ni ye, ni yenu. Ni kuamua. Na tumekata kauli ya kuamua. Bwana asifiwe. So thank you, Reverend, for giving me an opportunity to minister kwa hii jukwaa. Nafurahia hata mimi nimebarikiwa kwa kuwaona. Nitaenda nyumbani kama nimebarikiwa, kwa kuwa ndani ya ushirika wenu there is kuko na kitu inatoka. Amen. And I feel blessed. Nimefurahi. Nikirudi nyumbani nitakuwa nimebarikiwa, na mimi nimefurahishwa na hii kanisa. Yeah. Kwetu ni vile Reverend anasema tuko na majukumu tunafanyaga makubwa. Tunanunua aneka in Nairobi. Inabaki 2.2 kidogo. Tukauziwa 75 million. Tukinunua watu wengine wakatoroka. Wale tulibaki nikawaambia haleluya, hao watu si wetu. Waende. Kama hujaamua ya kwamba mnaweza kununua ploti hapa na mchukue loan, wewe uende uchukue loan, ulete inunue, wewe huja settle. Mtu ambaye amesettle, unaweza kusikia tunauziwa ploti hii, uende uchukue loan, uletee kanisa tununue hiyo, na uende kuketi pale pale. Na wabia mambo nimeona. Kuko watu wana own kanisa yao. They are very proud. Wakifanya development zao wanaona za kanisa ni zao pia, wanaendelea. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo tukakuwa na pesa. Wale walikuwa wanatuuzia wakatuambia hiyo 75 ili tuzungumze na nyinyi muweke 30 million hapa. We. Cash wanataka 30 million. Na ni kanisa la Full Gospel kama hii. Si mnajua vile wa Full Gospel tuna behave. Wengine wakisikia 30 million ana shrink, ana melt. Tukasema tutatoa. Watu tukikaa kidogo wakasema wame cancel hiyo deal kwa sababu tumechelewa. Nikakuja na wamekutwa na walia moja, sisi tunauziwa 75, akakuja na 110 cash. Alafu akasema, akaulizwa sasa wale wako huko na tuko na agreement na wao, tutawafanyia nini? Ile kanisa ya mabati, si wanionyeshe mahali niwajengee waondoke. Director aliposikia hiyo, naye ni Mkristo, akakasirika. God works in mysterious ways. His wonders to perform. Sasa kukasirika kwa director, akasema sasa hata hatutauzia mtu mwingine, tutauzia kanisa. Nikaenda nikaambia kanisa, nikawaambia mnajua tunafukuzwa kwa sababu hatuna pesa, tunahitajika kupeleka 30 million. Wakati huo tulikuwa na 10. Hata sisi ni matajiri vile unasema. Tukanisa kuwa na milioni 10. Treasurer yako wapi hapa? Nikakuja nikaambia kanisa, we need 20 million ili ya watu tuwaite waandike agreement, na kama mtu wako naye anione. Hawa wakiamua, nikitoka hapo jukwaa kwenda kwa ofisi, kukatokea ndugu moja akaniambia, kesho chukua 20 million. Kesho. Nilikuwa na pesa ya kwenda kulipa kodi, lakini nimepostpone hiyo malipo mpaka kwanza tununue ploti ya kanisa. Hatukuandikania. Hata mimi nilistuka. Hakuniambia tuandikanie, hakusema anything, akatupatia 20 million. Ndugu kama wewe, kama huyu ni kama yeye tu. Kwani yeye unafikiri yeye ni kripo kwa mfuko? Nakwambia hata mimi nilimelt, nikashtuka. Mtu na hata ndugu yangu au mwingine akinipatia pesa lazima tuandikanie. Huyu anasema hii ni ya kanisa. Now we are, tuko na hiyo plot na tumepata title, tukapeleka bank, tukachukua loan ya 45 million, tukalipa wale. Sasa tuko kwetu, hatulipi rent. Na kanisa ambaye hailipi rent ni serious. Mnajuaga for knowledge sake, kuna mtu anaapia kwa TV alikuwa anaitwa Natata, mumemuona? Na hata anachukwa na askari wakati mwingine, ni mtu mzito. Ametoka kanisa kwa sababu ameshindwa na kulipa rent. Kwa hivyo mkiwa kwenu muwe mnakanyaga na miguu miwili mkisema tutaendelea. Na nasikia kuko na nafasi. Ni wapi? Kuko na nafasi ya kununua hapa. Ni oh, hiyo ingine inatoka pesa ngapi? Ndio ni 6 tu. Tu. Hiyo hata hatuwezi itisha wapi? Milioni 6 tu. Yeah. Mkiwa hapa wanaume wasita watoe milioni moja moja, hiyo kazi imefungwa. Wanaume 12 watoe 500 500. Wanaume 24 watoe 252.
Na wamama vile nimeona mko, hiyo story isiongelewe tena. Reverend, na mimi nimewapatia 50,000 ya kwenda huko. Nitoe mbele au baada yenu? Unajua hata mimi napiga hesabu. Mumesema tuanze. Tuanze. Tuongoze. Hiyo mambo ikwishe. Na yangu nitatoa leo. Kwa hivyo hiyo plot tunanunua na usiwe chairman wake, uwe chairman. Basi. Oh, chairman. Oh, mama gani? Oh, tulikuwa tumeanza. Hiyo mambo isizungumzwe na Reverend tena. Nimekuongeza mtu. Na iko na treasurer. Kuko na treasurer. Kwa hivyo unione behind the tent tukimaliza, ili nikupatie zangu. Na sasa muwe mnahesabu na yeye. Sorry. Oh, sorry. Nilikuwa niko kanisa ya wenyewe. Sorry. Mimi tangu niokoke nilijazwa roho. Mambo hii rahisi rahisi, unaona watu wanakuja kanisani kujificha. Mungu anaweza kuniongoza tufanye na ikwishe kwa utukufu wa jina la Mungu. Utukufu wa jina Amen. Lakini tunaweza kurandaranda, anasema hii tu kanisa bure. Wananadiaba wanataka na hawawezi. Na vile ukiwaona ni watu wakubwa, ashaka wao. Wewe ufanye jina la Mungu lidharauliwe. We will make sure katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. So we are here today and we are looking at whom we are. Wewe ni nani? Wewe uko wapi? Wewe umetoka wapi? Na unaelekea wapi? Na ujue hivyo. Sikuwa unaambiwa na watu, wewe uwe unajijua na unajua wewe ni nani na unajua unaenda wapi. Hiyo ni muhimu, ujielewe. Kama wewe ni mkulima, ujielewe wewe ni mkulima. Na wakulima pia ni watu wa maana. Akipanda anaanza kutarajia, ako na taraji ya kwamba hii shamba nitavuna magunia gapi ya mahindi au ya maharagwe. Anatarajia na anaenda anapanda, anachimba, ananunua mbegu, anapanda, anaanza kuweka manyua, analimia, akitaraji.
Mfanyikazi ni mtaraji, ako na mambo anagojea, na akigojea hiyo huwezi kucheza na yeye. Huyu mtu anaweza kukuja kwako kwa sababu yeye ni mtaraji na amefanya kazi ile anataraji kutoka kwake. Akuje kwako akwambie, unajua mimi niko na shamba nimelima ekari 1, 2, 3 na nitatoa magunia fulani ya mahindi na nitauza, nitapata pesa. Sasa nataka unikopeshe, nitakulipa nikivuna. Huyu mtu ni mtu timamu. Mtu wa taraji ni mtu kali. Anaanza hii mahindi hajui kama mvua itakosa idra na hatavuna, lakini kwa sababu ya utaraji anakopa pesa na ile atavuna. Mnamuona huyu mtu? Na anakuja kwako na nguvu na tumaini mingi, kwa sababu ninalima, nipatie pesa, nitakulipa nikivuna. Huyo ni that is hope. Na unakuwa na taraji ya mambo umefanya. You cannot hope out of nothing. Unataraji kwa sababu unafanya kazi. Hakuna kitu baya kama mtu hafanyi kazi, kwa sababu hata Mungu anatuambia atabariki kazi ya mikono. Ukiona mtu hatumii mikono yake, akikwambia kitu achana na yeye. Na kwetu hata na wa encourage wa mama wale wanasemaga ni housewife. Kawambia maisha haina housewife. Kulea ni one of the many things you should be doing. Huwezi kututisha ati unalea, unanyonyesha, kwa hivyo hutaenda kazi. Nyonyesha na uende ka. Sorry, hiyo imekuwa haisikiki vizuri. Kwa sababu ya nini? Kama wewe unaishi, utaishi kwa ile unafanya. Utapata kwa sababu umefanya. Ufanye kazi na mkono, hiyo kazi ibarikiwe na wewe upate pesa. Na hiyo ndio nafurahia mtu akioa. Tunakuwa, mimi niko na mikono miwili, yeye anakuja na miwili, na tunafanya kazi na mikono minne. Mapato ya mikono minne ni kama ya mkono moja. Sipendelei kuongea mambo ya biguni. Ile mambo itatufanya tusifike biguni ni ile iko wapi? Tuzungumze hii. Inatuharibu. Kabla tufike huko tuishi. Na huwezi kuishi bila kukula. Reverend anatu encourage leo tuwe smart. Huwezi kupata nguo mzuri kama hufanyi kazi. Nguo ni kununuliwa, inanunuli. Na the way ikiwa nguo mzuri kabisa ndio iko na gharama. Ili tusikuje kanisani na gunia. Naweza mama anaweza kukuja tu tuwe tunaondoka kidogo. Ana hatukuambii kwa vile umefaa nguo ya shilingi 20.
Na unafanya kazi. Mzee, chukua kasuti ya sadi. Brother, kasuti ya sadi ukiwa mzee. Na wewe wakati Reverend alikuwa anasema nipigue makofi, wewe hukupiga. We. Na jana tulikuwa marafiki. We. Haya. Bwana asifiwe. Taraji, hope. Hope ni baada ya kujitambua mahali uko na wewe uko nani, alafu unaanza kuprepare for tomorrow, then you have hope. Uko na tumaini, unatarajia kitu itatendeka. Na ndio tunaambiwa katika kitabu ya First Peter 1:3. Hope. Si useme taraji. Hope ni a feeling. Taraji ni hali kwako. Hope is a feeling of expectation and a desire for a particular thing to happen. Is a desire for a particular thing to happen. Na kwa hivyo hope ni kitu you can imagine. Unaona, kama vile tumesema mkulima si anajua mahindi ni nini, na anajua ukipanda vizuri kwa shamba kitu ile itatokea. Kwa hivyo ako na tumaini ya kitu fulani itafanyika, na hiyo kitu fulani itafanyika, lazima awe anaifanyia kazi. Unatengeneza. Lazima mkulima alime shamba. Wale wako na uwezo wanamwagia maji, na anaenda kuitafuta, ananunua generator ya kupiga maji ikuje kwa shamba yake, ili anatarajia atavuna mahindi. Hapa inavunwa after how long? 3 months. Hiyo ni mahindi mzuri. Kwetu ni almost 1 year. Tukijaribu unapanda mara mbili mwaka. Hapa ni 3 months. Hey, simutajirike katika jina la Yesu na mulime. Amen. Ako na taraji, ako na desire ya kitu fulani ita happen. Ana expect na anakaa kama vile ako na imani. Hope is a faith is a substance of the things hoped for, the evidence of things not seen. Mtu ataraji ako na taraji ndio faith. Faith ni imani. Mtu wa taraji na faith ni kama zinaenda pamoja. Tumaini zinaenda pamoja. Huwezi kuwa na faith without hope. Na faith kwa Kiingereza ni substance of the things hoped for, the evidence of things not seen. Kwa hivyo nikiwa na imani nakaa kama, kwa sababu niko na faith ya kufika mbinguni, naanza kukaa hapa kama niko mbinguni. Na watu wa faith Ni watu huwezi kuelewa. Nikiwa na imani ya kwamba mimi nitatajirika, kama vile Reverend amesema, mimi naambiaga watu, mimi tangu niokoke nilitajirika, sina tabu ya pesa. Mimi umekutana na mwanaume hana tabu ya pesa? Ni mimi. Kama hujaona moja, nipige picha. Mimi sina tabu ya pesa, kwa sababu nilipookoka niliingia kwa mikono yule ni mwenye mali, Mungu, na ananiambia ananifikiria mema, na ile mafikiria ananifikiria ni mwishowe mambo yangu itakuwa sawa. Are we together? Faith inaleta mambo kwako kwa kuamini Mungu ambaye hufanya kazi. Sasa imani yangu na pesa mimi natoa ovyo tu. Na hiyo. Reverend. Sasa umeona wahubiri wangapi wanakuja wanawapatia 50,000? Hamjaona? Nipigeni picha. Ni kwa sababu mimi sina tabu. Aiya, mimi sina tabu ya pesa. The only thing, ukikuja kuniomba pesa, naweza nikuta niwe na cash flow problem. Tuko na accountant hapa. Cash flow problem ni kumaanisha sina ya kwa mfuko, lakini inaku by faith. Watu wa Mungu, mkiwa nyinyi ndio mnaiba tabu tabu tabu, na mnatuambia you belong to a mighty supplying God, alafu nakuja kwako na niambia, oi moro wa ithe witũ, hata unanifuja moyo, unaniua, badala ya kuniambia usijali, Mungu anakuja na hiyo mahitaji yote itamalizika. Vile unatuona leo, kesho tutakuwa tofauti, kwa sababu tunatarajia kutoka kwa Mungu mwenye kila kitu. Sasa nikifika hapo, mimi sina tabu. Sijui ni asubuhi nilikuwa nawaambia, mimi nimeomba. Mimi nimeomba ile mambo inasumbua watu niondolewe, na Mungu aniruhusu siku moja niandike cheki ya tithe ya 1 million. Na kwa vile nangojea Mungu, one day nitaandika hiyo cheki. Na mimi naomba Mungu aniruhusu kabla sijaenda, aniruhusu tu afulfill desire zangu, niandike check ya 1 million nipatiane kanisani, pastor asuke. Naweza kuuliza imetoka wapi? Kwani ndugu ameiba? Alafu aniite kwa ofisi kunichunguza kwa sababu 1 million ni kumaanisha hapo nyuma nimeacha ngapi? Yeah, iko kwa banki yangu. Nataka kuwatumbukiza imani hiyo, kwa sababu ukitoa tithe unatoa kitu umepata. Yeah. And it is possible. Mimi sitaki watu wanafikiria ududi na unataka kukaa hivyo mpaka lini? Na hapa naona matajiri, matajiri, We, eh? Eh. Amen. Na we ukiwa tajiri usijifiche, hebu watu wajue we ni tajiri na umetajirishwa na Mungu. Hope, tumaini. Siku moja mambo itatokea. Mama, usikae hivyo. Mzee awe ni mlevi, usikate tamaa ya kwamba siku moja utambebea Bible mkikuja kanisani. Siku moja ataokoka. Si Biblia inatuambia wamama mkae vizuri na hawa ili siku moja wataokoka kwa hali yenu ya mai. Ili na wewe uache kelele. Akija ni mlevi, mwambie how are you baba nani? Usiogope, mimi nakugojea. Kama ako na chafu, safisha yeye. Dada amejikuna kichwa. Wataokoka kwa sababu ya tabia zetu. Have hope, tumaini. Na ndio tunaambiwa ahavidhie Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Haleluya! Unajua kuzaliwa mara ya pili ni kitu inaleta tabu, mpaka mtu mwingine akauliza, mtu anaweza kuingia tumbo ya mama yake azaliwe pili? Ni kwa sababu is a mystery. Mystery ni nini na Kiswahili? Maajabu. Mystery haieleweki. Enda huko town ukiambia watu huyo wamezaliwa tena. Haleluya! Mimi si vile nilikuwa, mimi ni mpya. Haleluya! Haleluya, wazaliwa. Wazaliwa, Bwana asifiwe. Unasikiagaji ukijisikia wewe umezaliwa tena na yule amekuzaa? Haleluya! Yule ametuzaa through Jesus Christ, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili wewe hukuzaliwa mara ya pili uwe hivyo. Ulizaliwa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu. Tuwe na tumaini ya kwaja siku moja vile Yesu alienda, na mimi nitafufuka vile alifufuka, na tutakutana na yeye. Haleluya! Ili tumaini, the hope we have, the glorious hope, the hope ya kuzaliwa mara ya pili ni ya kwamba siku moja tutakuwa na Yesu. Oya, wapi? Mtakuwa na Yesu wapi? Nyinyi mnatudanganyaga. Kwani unajua alienda wapi? Si vile wanasemaga, mnatudanganya ati kutakuwa. Kwani mumekuwa huko mbinguni mkajua kuko aje? Lakini kwa sababu ya hope in the word of God, kwa neno la Mungu vile limetuambia na tumeamini, siku moja mimi nitapaa na tutakutana na Yesu, na kama akikuja leo tutakutana na yeye na wale walienda mbele yetu, tukutane huko hewani, wao wafufuke, na sisi ambaye tuko hapa Tunyakuliwe, tukutane na wao. That is the hope. Kama Mkristo hana hiyo, hana kitu. Wokovu na ile kazi yote tunafanya ya Mungu ni ya kutuwezesha na kutujenga tuwe tayari kukutana na Yesu hewani. Hewani. Wewe uko tayari? Unaona ni wapi? Uko. Ukiangalia huko unaona Yesu na wale walienda kama yeye. Si watu wote watakuwa huko. Ni wale wa according to Mark. I'm coming to that in the evening, kurudia what we looked at on Friday. Ya kwamba endeni duniani kote mhubiri Injili, na mkihubiri wale watakaoamini na wabatizwe wataokoka. Wale watakao na wabatizwe wataokoka. Na wakifanya hivyo wako na very many benefits hapo chini wanaambiwa. We touch them on Friday. Tukisema nini? Tukiamini, huo uaminifu unatujenga tuwe mafikira yetu imebadilika, ni tofauti na ya wale wengine. Vile tunaona mambo si vile wanaona. Yeah. Wakiniona wanatarajia mimi ni tajiri kwa sababu niko na pesa. Sisi tunakuwa tajiri kwa sababu ya Mungu. Na ni Misri. Hii tunaambiwa tukiamini huyu Mungu hata atafanya watoto wetu wasiombe chakula. Misri. Najiuliza, na tunafanya kazi na wale wengine, tunafanya biashara na wao. Sasa mimi tunaitishwa school fees pamoja. Sasa wangu watatoa wapi? Wewe okoka vizuri utaona. Ni ahadi ya Mungu, haipunguki milele. Alisema watoto wetu hawataomba chakula. Na kwa sababu niliokoka nikiwa kijana, mimi nagojea kama Mungu ataashiria watoto wangu kwa hali yeyote wasiombe chakula. Unajua ni vizuri kusimama kwa ahadi za Mungu. Si ni neno inasema? Ni mimi yangu tu ni nisimame vizuri na niokoke vizuri. Na mkinisumbua kidogo, si hata kanisa inasumbuaga pastor. Mnaweza afanye asiende mbinguni akiwaelekeza na vile mnasumbuaga. We, tafadhali usiongee mabaya kwa pastor. Mimi nawahurumia vile wanasumbuka na watu wawe kwa maisha mazuri. Anaomba, anaomba watu wake wabariki, alafu wewe unaenda kumsegenya Ngai. Tafadhali wa ndugu wa dada, usiruhusu mdomo wako uongee neno baya kwa sababu ya mtu wa Mungu. Achana naye na Mungu awabariki kwa kuheshimu viongozi wenu wa kanisa. Ni watu wa maana na wanasumbuka na wewe hata kama hujui. Mimi nimetumwa nikwambie wanasumbuka na wewe. Tabu yako ni tabu yao. Ugonjwa wao ni ugonjwa wako ni ugonjwa. Ukienda hospitali kuangalia watu, alafu ukitoka hospitali umepata nafuu alikuombea, unaanza kumsegenya.
We are talking about hope. Wale ambaye tuko na hiyo imani, tukikuja kanisani tuko vile tunakaa, na tunaambiwa tumezaliwa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tuko na tumaini. Na kwa hiyo tumaini ukiangalia utaona kuko na mambo unatakiwa uwe unafanya. Tuliona mwanzo, ili mkulima atarajie mahindi, si anafanya kazi? Na wewe kama unatarajia kukutana na Yesu, lazima uifanyie kazi. Sikuokoka, sikuambia watu, uwe na mambo unafanya na inaonekana na sisi ya kwamba huyu kulingana na vile yako anafanya kazi ya Mungu. Watu wa kanisa tuamke, tuwe watendaji. Ndio tunaambiwa na kitabu ya Yakobo. Anasema msiwe tu watu wa kusikia, ila muwe watendaji ya yale mumesikia. Tukaambiwa tupendane. Tupendane. Amen. Siwaambie your neighbor nakupenda. Hapana, ambia yeye bila kuangalia, angalia macho yake. Si unaona ndugu ametokwa na upendo mpaka anafanya hivi. Hii kitu hii hapana mchezo, kupenda mtu na wengine hawapendeki. Unajua watu wengine kwa hali yao hawapende, lakini tunaambiwa tuwapende. I love you. Amen. Wadugu wa dada na wapenda. Si upokee upendo usikie. Pendaneni, saidianeni na muwe kwa ushirika mukitiana nguvu. Our church, kama tunajaa upendo na tuko na ushirika, we will not need crusades. Tunaenda kwa crusade kwa sababu tumeshindwa na yale inaleta watu. Ile inaleta watu kulingana na kanisa la kwanza. Kwenda soma Acts of the Apostles chapter 2. Hawa watu walikuwa kwa ushirika, wanakula pamoja. Kukula pamoja ni ugu. Yeah, thank you. Reverend amekuwa akinipush nikule. Hata kama nasikia sikuli, ananiambia hapana, ukihubiri ukule. Sasa leo mimi nahubiri mara tatu. Nitakula mara tatu. Ya kwanza nimekula. Tulipomaliza service ya kwanza nikaingizwa hapa. Nikakula nikashindwa. Sasa ameniambia nijitayarishe. Tukimaliza hii tunaenda nyumbani kukula. Walikuwa wanakula pamoja, wanasaidiana pamoja, na katikati yao hakuna alikuwa na hitaji. Walimsaidia. Mtoto wangu hawezi fukuzwa shule mkiweko, kama mumeokoka vizuri. Ni repeat, kama mumeokoka hakuna mtoto wa mtu hapa atafukuzwa. Na hiyo si kanisa ipatiane, ni nyinyi, kwa sababu mko na uwezo. Kwani school fees hata iongezwe na Ruto?
Na Ruto amekula capitation. Amekula. Watoto wetu hawataenda shule. Wataenda? Yeah. Ikiwa anaitishwa 20,000, si kio ni kitu rahisi. Watu 20 ni 1,000 moja, dada, ndugu, mtoto wake arudi shule. Kwa sababu kama haendi shule ni mtoto we. Tumefika hiyo kiwango. Ati bado wewe dada na unafanya hivyo. Hatujafika hapo ya kusaidiana kwa hali hiyo. Basi Reverend uko na kazi. The truth of the matter, hawa watu walipokaa namna hiyo, wakienda nyumba kwa nyumba, wakikula pamoja, wakisoma pamoja, wakiwekana nguvu. Tumzee twingine tulikuwa na mashamba. Wakasikia mtoto wa fulani amefukuzwa shule, akaenda akausha shamba, akaleta hiyo pesa kwa mitume, huyo mtoto alipiwe, yule ndugu au dada apate chaku. Wakaenda wakauza na wakaendelea na ushirika. Chukueni ushirika wa ndugu, usikae sana kwako. Na shukuru Mungu hapa tumeambiwa kuko na maushirika ine, na hiyo mashirika inaenda kwa mtu kwa mtu. Yeah. Iko ndugu moja alisema, sasa nimesema ushirika iwe kwangu, isiende huko na huko. Akaenda akanunua viti ya ushirika, akasema, akaambia mke wake, tangu leo, from now, hii ushirika watu wote wakikuja wanakunywa chai na mkate kwake. Sasa nilienda kwake kumuuliza, are you serious? Akaniambia, Bishop, sina tabu. Nikamwambia hapana, hapana kuwa unapika chai. Akaniambia hapana, mimi niko na upendo huo. Nikamwambia basi endelea. Na akwambia hiyo ushirika imejaa watu. Wanaona upendo. Hata mimi nikienda huko kuwapatia Holy Communion, napikiwa mayai na nini, na nawekwa kama bishop kwake nyumbani. Sisi tunasema ni wa kanisa. Hali ya hiyo maisha ilikuwa na wale ndio inatakiwa tuwe naye, si kanisa hii ndio ile. Basi huko ndani kukatokea kamutu nilikuwa nawaambia kameitwa Ananias na Safira, kamunafiki. Na hakuwezi kukosa kamunafiki. Mimi sijui, pengine ni kwetu, lakini kwa hawa watu wakiwa wazuri wote na kukosa mnafiki ambaye anazungumza mambo ya dada au ndugu mwingine ili avuje ushirika, kunaweza kosa. Basi kuanzia leo tutamuombea katika jina la Yesu na aokoke vizuri. Eni Anania na Safira, Anania kaenda wakauza shamba vile wale wengine unajua watu wanakuja kanisa kwa sababu tunakuja. Walipouza Anania akafisha ingine. Alipofisha, kumbe hii kanisa ilikuwa ya kiroho. Peter na wale wengine walikuwa na roho, wakiwa kwa ushirika. Huyu nafiki Ananias akaenda akauza shamba, roho akakuja abia. Haleluya! Simujawe na roho. Roho unajua after you get saved unatakiwa ujazwe na roho na uongee na lugha.
Uongee in tongues. Amen. Ramakariabashikariabu karakashika. Ili ukijawa na roho, ukikutana na nafiki unamuelewa. Hata tukiwa kanisani, huwezi kuongoza kanisa bila roho. Hao watu watakusumbua mpaka ukode reverend. Hao. Kwa sababu watakujifichi na anajua utajua, lakini nikiwa na roho, jaribu kunijifishia, nitaelezwa. Yeah. Basi Anania akakuja, he, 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 he. Anania umefika? Umeuza saba? Nimeuza. Umepata pesa ngapi? Hii. Gai. Wewe umejawa na shetani ili udanganye Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kakaanguka. Kuko watu wameanguka kanisani kwa sababu ya udanganyifu. Ati Roho Mtakatifu anatuelewa. Dakika chache mke wake anakuja. Safira, wewe ndiye mke wa Anania. Mumeuza saba, ndio. Mumeuza saba ngapi? Walikuwa na wamama na wazee. Usikubali mtengeneze na mke wako au mume wako vile mtadanganya, mtakufa. I repeat, hakuna kitu baya kama kusikilizana tudanganye. Sasa naye Safira akaambiwa hata wale watu wameenda kushika bwana yako, steps zao bado kuwa dry, hata wewe. Ni kwa sababu ya kuharibu ushirika. Na ushirika uko na vile tumekubaliana. Kama vile mumekuja hapa muwe watu wa full gospel, kuko mambo munafanyaga nyinyi isiyo ya kanisa. Hiyo mambo chunga sana, ndio itaendesha hii kanisa. Kama tunasema tunatoa tithe, fungu la 10, toa na usidaga. Sasa hapo ndiko mambo iko ya pesa. Tithe is not your choice. It's a condition. Kama ya Anania na Safira. Tukikuja kanisani, njia moja ya kuwa kwa ushirika ni kulipa tithe from our income. Ingine nimeona Reverend hapa akituitisha inaitwa offering. Are you faithful to that? Na kukitokea mambo ingine ya ndugu dada, tunasema vile tutasaidiana. Kama mtu amepata kifo, hapa mnafanyaga nini?
Kikundi cha Mercy Ministry.
Muna
Kuna kikundi cha Mercy Ministry.
kuko na kikundi cha na Mercy Ministry.
Mercy Ministry.
Kikundi hicho ni kibaya. Hebu nikwambie hoja. Kwa sababu hiyo kikundi tunatakiwa zote ziwe kwa kikundi gani? Si ni ya Mercy na ni ya kila mtu. Sasa unasema ni kikundi fulani, si yetu zote. Ndio nasema ile mambo inasumbua kanisa ni wewe. Kama Mercy, umesema Mercy Ministry, mtu akifiwa na mzazi tunamchangia nini? Tunasema tunatoa
Tunatoa kama familia, mtu mzima tunatoa 200.
Familia inatoa 200.
Mtu mmoja.
Mtu mzima anatoa 200, watoto tuna 100 100.
Oh, mtu mzima akikufa.
Mtu yeyote wa familia akifa ambaye ni immediate family akifa, kama kanisa mtu mzima anatoa 200, mtoto anatoa 100, tunamchangia.
Okay. Si hao watu ni watu wenu? Wanatoaga wote. Mtanifanya niende nyumbani. Na wewe unasemaga wewe ni wa kanisa hili. Unaweza kukosa 200. Si hata kukopa. Uache ukilipa. Hiyo Mercy Ministry. Wewe unatakiwa uwe unashughulika. Ni dada wangu, ni ndugu yangu amepatwa na msiba. Hata kama ni chiko na pesa nitakopa. Niwaletee hesabu kwa sababu naona wewe unaelewa hiyo mambo. Last time mlikuwa naye ni wangapi walitoa? I like preaching practical gospel. Wachache sana. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa Anania na Safira ndio wengi. Watu wa kumaliza ushirika. Naomba katika jina la Yesu mpate kuelewa na Mungu awasaidie muwe members wa kanisa hili, na Mungu atatutajirisha kama tunaishi vile anasema, na tumeitwa kwa hili tumaini, na tumeitwa kwa hili tumaini ili tushikane tukienda pamoja. Mimi nawaambia wadugu na wadada, hakuna nitamaka ati ni wachache gai ni wachache. Na unajua huyu hasemi hiyo kwa sababu kanisa ni yake, anasema hata yeye ni member. Kwa hivyo kulingana na wewe ukikaa kwa hiyo ofisi unaangalia ni kama nusu au three quarter au quarter. Quarter. Three quarter. Kwa hivyo tuko na tabu. Mimi nimekuja kuambia msipatie kanisa tabu tena katika jina la Yesu. Amuka! Amua! Amua kama unataka kufika huko na amani na furaha na usaidizi wa wadugu na wadada. Kama unataka Mungu akishuka kwa hii kanisa na wewe uguswe akigusa wengine. Tuwe kitu kimoja. Mmoja wetu akiwa na tabu ni tabu yetu. Katika jina yenu. Mimi nasema tuwe watendaji, si wa kusikia. Tukiwa kwa hii tumaini kuu, tukiwa watarajiaji kukutana na Yesu, tuamuke tukiwa na hiyo, tusonge mbele, na hata ujikakamue, uwe utie nguvu hata mahali unasikia hutafanya. Tukiambiwa tufanye, unasikia ni mzigo wako, kwa sababu tunaenda pamoja. Tukiitwa kwa maombi, wewe unaasha kwa nyumba unafikiri hao wengine wanaomba ndio waombaji. Ni kwa sababu umejiweka kwa hali ya mtarajiwa ambaye hajui anaenda wapi, hajui kinamfanya aweze kwenda. Tukiitwa maombi, dada, ndugu, amuka, hii kanisa itaamuka. Tutaitisha mambo kwa maombi katika jina, watu waokoke kwa maombi.
Watu watajirike kwa maombi. Na kwa sababu mnasikia niko na spirit ya utajiri, mimi nitawaombea mtajirike. Mimi niko na hiyo. Si mtajirike katika jina la Yesu, kwa sababu ndio inatuzubiri. Pesa, nyumba, ng'ombe. Inatusumbua katika jina la Yesu. Si Mungu atuonekanie. Na tunaambiwa tukiwa na hii taraji, Mungu anatupangia mambo. Nilishika saa vibaya, tulisema 1 tunaenda hapa basi. Eh? Hey, 12:30. I'm sorry. I'm sorry. Lakini nilikuwa nataka kuambia we have an inheritance uncorruptible and undefiled. Tuko na uncorruptible na haiwezi kuharibiwa. Sisi tuwarithi pamoja na Yesu. Hiyo haiwezi subuliwa. Hope reduces the feeling of helplessness. Unajisikiaga wewe hujiwezi. Unasikiaga kama umechoka. Unasikiaga hiyo inaondolewa. Na ndio tunaambiwa katika Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you. Mpango wa Mungu ni kututajirisha. Plans to give you hope and a future. Tuko na matarajio ya huko mbele. Amen. Hata ukinikuta ni mgonjwa, mbele nitapona. Ukinikuta sina nguvu, mbele nitapata nguvu. A hope and a future. Tuko na taraji, tunatarajia. Wadugu na wadada, as we wait for the coming of the Lord, hapa chini tunatakiwa tujenge taraji. Taraji ya maisha yako. Wewe hapana mtu wa kawaida. Wewe ni mtu amezaliwa mara ya pili na ako na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu wa kugeuza mambo. Hatutaishi hapa Malindi kama wale wengine. Mambo yetu itabadilika, lakini itabadilika tukikaa sawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo ujue. Tukiomba ni tuombe ndani ya mapenzi ya Mungu. Tukifanya tufanye ndani ya mapenzi ya, na mambo yote yetu itakuwa sawa. And that is a promise. That is a covenant between us and God. That's why he called us na akatupatia tumaini ya kwamba we have a future and a hope. Si Mungu awabariki. Si Mungu aonekanie. Si Mungu ageuzie maisha. Ajibu maombi yenu katika jina la Yesu. Amen.
Mimi ni udongo, Bwana nawe ni mfinyanzi, Bwana tengeneza, Oh, Bwana
Tengeneza chombo upendacho,
mimi ni udongo, nawe ni mfinyanzi, tengeneza chombo upendacho, mimi ni udongo, oh, nawe ni mfinyanzi, unitengeneze chombo upendacho, mimi.
Ni udongo, oh, nawe ni mfinyanzi, wanatengeneza maisha yangu, chombo upendacho Bwana, mimi ni udongo, nawe ni nakuomba Bwana, unitengeneze. Wewe uwezaye Bwana kunidhibiti.